Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Biz Media pale pale ambapo unatucheki kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele, Bizman na kuweka safi kabisa. Leo nipo na mchambuzi hapa ambapo tunakwenda kuangazia kuhusiana na yale ambayo yanazungumzwa katika upande wa kimichezo. Jambo kubwa ni kuhusiana na uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu mpya wa ligi 2024 2025. Ni moja kati ya jezi ambayo inaongoza kwa kukosolewa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa nipo na mchambuzi hapa ambapo tutakwenda kuangazia kuhusiana na jambo hili hapa. Bana, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kaa. Bana, sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wanatoa uchambuzi kuhusiana na uzi mpya wekundu wa Msimbazi Simba.
Unajua siku ya jana mpaka siku ya leo taarifa nyingi ambazo zimeshika kasi kunako vijuo vya kidijitali, lakini pia huku mitaani ni kuhusu uzi wa Simba. Achilia mbali taarifa zinazomhusisha Kibu nje ya Simba, lakini uzi, unajua katika misimu hii minne, binafsi yangu naweza sema kwamba Simba wamefanya kitu kizuri kwa msimu huu. Uzi uko fresh, uzi uko unyama, hauna kasoro zile nyingi kama ambavyo misimu kadhaa iliyopita watu wengi walikuwa wanasema, lakini msimu huu wengi ni ile tu kukashifu kashifu tu, lakini ukiuhalisia uzi uko fresh.
Lakini watu ambao wanakashifu wanasema kwamba ni kama vile uzi ambao wanatoa, yani Simba hajawahi kutoa uzi mkali toka waweze kuifahamu.
Hayo ni maneno. Najua sasa hivi uweze enda ukamwambia mshabiki wa Simba kwamba eti uzi hawajawahi kutoa, ni ngumu, kwa sababu yeye kila day Simba ametoa uzi anachukua.
Ni msimu gani ambao Simba alitoa uzi ambao ulisifiwa au kuongozwa kwa kupondwa kupitia mitandao ya kijamii?
Uliongozwa kwa kusifiwa.
Yeah. Ni msimu gani?
Yawezekana mimi nikasema ni msimu huu. Yaani kwa siku ya jana jioni mpaka jioni ya leo Simba anaongoza kwa kusifiwa kwa misimu yote hii minne kwa upande wake Simba. Kwa maana tumeshuhudia msimu uliopita Simba alitambulisha jezi zao pale Kilimanjaro, ikatokea sitofahamu kwamba sijui jezi hazijafika kwa masokoni. Achilia mbali zilivyofika tena watu wakaanza kuzichambua kwamba sijui zinaanza kubanduka banduka baadhi ya matangazo, sijui matangazo mengi watu mpaka ikatokea ile kwamba wachezaji wanalemewa na matangazo. Umeona, ikatokea majina mengi,
Yaani matangazo kibao kwenye uzi.
wanasema sijui Kibu analemewa na matangazo. Unajua zile ni namna tu ambavyo wengi walikuwa na kashfa kwa upande, kwa maana wengine wengi ndio walikuwa na upande wa pili, lakini yale maneno yalikuwa yanawajaza hata mashabiki wenyewe wa Simba, kwa maana mwingine anaacha kuchukua kwa sababu ya hiyo, anasema bwana iko hivi, lakini kiuhalisia mwenye Simba yake anaipenda Simba yake, wengi wamechukua uzi. Lakini msimu huu wengi naamini kwamba wengi mashabiki wa Simba na hata wapenzi wa soka watavaa uzi wa Simba, kwa sababu msimu uliopita inawezekana mwingine anasema kwamba anachukua wa blue ama anachukua mweupe, lakini msimu huu ni zote tatu ziko fresh.
Zote kali.
Ukiangalia hasa hii uzi mweupe, kuna zile wameweka vile vivutio kama ambavyo Yanga alifanyaga msimu uliopita.
Kumbe wamekopi na kupesti sasa basi.
Si hii wamekuja tofauti Simba. Wameweka mashabiki. Kuna wale mashabiki wa kapu la magoli kama unatazamaga, ukifika Benjamin Mkapa, ukichamazi Simba popote anacheza wao wapo kapu la magoli. Sasa hiyo achilia mbali kuwaona viwanjani, wao wameona Simba wenyewe kwamba tuwaweke kwenye jezi, wakaweka pale alama yao kwamba tulikuwepo nao, kwa maana hata siku zimeenda, siku za usoni watasema kwamba nasi tulikuwepo, ni mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba.
Sasa ulijuaje kama wale ambao wapo katika jezi ni kapu la magoli?
Kwa namna ambavyo tumezitazama, unajua ukichukua ile jezi ukitazama kwa uzuri unaona, lakini achilia mbali hilo, msemaji wa Simba Ahmed Ally alikuja hadharani akalizungumza hilo kwamba kapu la magoli, vuvuzela ni miongoni mwa watu ambao wamewekwa kwenye ule uzi mweupe ambao ni tofauti na huu uzi mwekundu na wa blue, kwa maana ule umekaa tofauti kidogo na hizi nyingine kwenye namna ambavyo wamedesign, lakini zote zinakaa namna ya uzi wa mpira unavyotakiwa kuwa.
Okay, sawa. Sasa hii ni kwa upande wa yale ambayo yanazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Dauti kuhusiana na wale ambao wanakosoa kwenye huu uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Ni rangi gani ambayo imekukosha kupitia jezi hizi hapa?
Binafsi yangu msimu huu ukaisha unaokuja na sijavaa uzi mweupe kwa klabu ya Simba, itakuwa naishushia hadhi ama na tuseme Naidharau klabu ya Simba kwa hiki ambacho wamekifanya.
Kwa uzi mweupe umetoka kinyama sana.
Uzi mweupe kwa upande wangu binafsi, licha ya kwamba hivi vingine hizi nyingine mwekundu huu umetoka fresh na wa blue, lakini mimi binafsi natembea na mweupe.
Bana, mimi niseme tu asante kwa muda wako.